Pekee. Lulu ya moyo, nitakuenzi milele, pendo lisilo na doa.
Mwanangu, nakupa maelezo na majibu yako kuhusiana na huyo uliyempenda, maana wewe ndio umemchagua eh? Na haya maswali yenu haya ya mjini mjini haya ndio alokuchanganya nadhani. Ila nilikushauri kwenda kijijini kutafuta mwanamke mwenye heshima zake, ukaona ah! Sasa ndo tushatoka hospitali, majibu ni tasa. Wantizama hazai wala hawezi kuleta mjukuu hapa ndani. Umeyasikia? Lakini kinachokuuliza nini? Si umemsikia daktari majibu yako aliyokupa? Kinachokuuliza nini? Kwa hiyo huyu atakula ashibe chooni. Chagua mawili. Mi nataka mjukuu ndani, mrudishe kwao. Na safari hii lazima uende kijijini ukaoe. Umetaka utaoa, utaki utaniambia jibu langu moja. Mama staki na usinisumbue mama yangu. Nikuache na mji wako na mjini wako. Mimi nirudi shamba nikalime. Ha! Mbona dharau wewe? Na wewe unaenda wapi? Kaa hapa. Mumeo kaondoka na wewe unataka kuondoka. Mbona mnadharau nyie? Unachokijiliza nini? Sijakuombea kuwa tasa. Sasa wewe ndio umruhusu mume wako aoe. Haya, hebu nenda. Ah. Misuali ile. Ah. Naomba nitafakari yale nilokueleza. Nimetoka ndani, nimefika hapa kukuambia jambo moja au hayo mawili. Umenisikia? Mbona unaangalia pembeni? Sasa nataka uchague hayo mawili, kuendelea kuishi hapa au kuondoka kwenu kijijini ukalime miogo. Ila jambo ambalo nataka unizingatilishe sana kwa mtoto wangu, nataka uzae naye. Hebu angalia jinsi mwanangu ulivyo, eh? Shepu unalo. Pita pita basi, jitongozeshe. Sawa mwanangu? Jitongozeshe upate mtoto. Hebu angalia mjengo huu mwanangu. Wewe hutaki kulisi hapa? Yule mwenzio ndo azai tasa yule.
Lakini mama, yule ni bosi wangu tu.
Ndugu yako kumbe bosi. Eh? Embu bwana, changamka mtoto wa kike. Eh? Au unataka ukalime miogo? Unataka ukalime miogo? Kwa hiyo akirudi jioni anza. Sawa mwanangu? Anza anza anza. Kama chai weka weka iriki akusifie. Na wewe kila atapokusifia basi fanya fanya mambo, umenisikia? Kwa hiyo hayo zingatia. Kama ni hapa mimi mjukuu wangu namtaka. Hujazingatia ndani ya mwezi mmoja, kalime miogo. Mimi naondoka. Umenisikia eh?
Maisha yangu mimi masikini, nyumbani kwetu wanalala chini. Oh, maisha yangu ni fumbo, ninapokosea ni fimbo, nitafanya nini?
Baba, nimekuletea maji unywe hayo kidogo. Yaani baba, nakuonea hadi huruma hiyo hali unayopitia. Maana dada mpaka leo hata kupiga simu hajapiga. Yaani hata kutukumbuka tu hatukumbuki. Yaani natamani hata kidogo tu ungekuwa na uwezo hata kwenda kunitafutia lile tonge na mimi madini ile. Nataabika mwanao. Yaani nahangaika peke yangu kuuza vitumbua, jua kali baba. Ila ipo siku utakuja kupona tu. Pole baba.
Mimi nenda basi, naenda kuandalia chakula ili mle mchana.
Wewe unamfanyaje mume wangu? Ndio kilichokuleta hiko eh? Hauna kazi ya kufanya? Sasa subiri nikuonyeshe.
Nisikize nikwambie. Hakuna chochote ulichonifanyia. Yaani ni madabwada matupu. Nilivyokuwa nakuchukulia mtoto mzuri nini, nikikuangalia umependeza, kumbe hakuna chochote unachokiweza, maskini ya Mungu. Sasa katika ile hela nilokuambia shilingi 10 unusi.
Amna kakaangu, naomba tu nisaidie. Yaani nakuomba nisaidie, na shida nayo sana hiyo hela.
Ah, kwa biashara gani ulofanya? Ndio ile hivi au? Eh? Hamna chochote ninachokwambia ulichokifanya ni kusaidia eti nusu. Ungekuwa ungeweza. Ndo kama mimi yani ndo ningekuwa wewe. Alafu wewe ungekuwa mimi, ndo ufanye utumbo kama ule ulofanya. Ungeweza kunigea hata hiyo nusu hasara? Hapa sio UNICEF. Useme labda shirika la misaada utachokifanya alafu baadaye uombe msaada, mimi nitakusaidia. Mimi ubinadamu huo sina mama yangu. Wewe ushafanya utumbo, sina msaada na wewe, sina cha kukusaidia, unaweza ukaondoka.
Nisaidie hata nusu hasara tu kakaangu, nakuomba.
Ha?
Kinaendelea nini hapa? Mbona sielewi?
Ah, huyu bimdashi huyu. Unaona dada wazuri umependeza, kumbe omba omba. Yaani toka asubuhi ananiomba mimi msaada nimsaidie, sijui mara hivi hata anachokiongea mimi mwenyewe simuelewi.
Hivi dadangu, nikuulize kitu. Kwani hamna wakubwa huko? Au una wazazi wa kukalisha chini wakakwambia vitu vizuri? Kwa hii tabia unaoifanya unakuja katika miji yetu, si ndio? Hebu badilika basi, jiheshimu, waheshimu hata wazazi wako nyumbani. Sio huyu wala sio mimi, waheshimu wazazi nyumbani. Afu kaa tafakari mambo unayofanya sio mazuri. Alafu sio huyu tu, hata na wewe. Unanizalilisha ndani sikulizishi humo mpaka unaniaibisha kuleta wanawake hapa.
Mzi wangu, hivyo unavyozania wewe sivyo. Yaani huyu kaja sio kwa lengo labda anige sijui mbwa akakojolea mchaichai, hakuna. Yaani kaja hapa yeye ananiomba msaada tu. Yaani hapa kafanya kama shirika la misaada, kaona jumba zuri ili kaona na sisi wenyewe kama hii nyumba ilivyopendeza na sisi roho zetu hakuna. Yaani huyu anachomba yeye ni msaada.
Hebu toka hapa, sitaki kukuona machoni mwangu.
Karibu. Karibu.
It's you and me forever. Usingizi hauji na kuwaza wewe tu. Kwenye kuta za moyo wangu jina lako limeandikwa kuu. Tabasamu lako ni tiba, mwanga kwenye kiza. Kila neno unalosema nafsi yangu linaituliza. Unanifanya nijione mfalme bila taji kichwani.
Wewe vipi Sharifa? Eh? Umenimisi hii simu ungenipigia basi afu ndo uje.
Sasa mpaka nikupigie jamani, mimi nimekumisi nisije tu jamani mpenzi wangu.
Shoga yako sasa hivi yani ametoka hapa hapa.
Sasa mimi ananihusu nini?
Ndio najua ya kuhusu, ila yule ananihusu mimi na wewe yule shoga yako.
Ah, mimi nimekumisi bwana.
Unafikiri akijua haya itakuwaje mwisho?
Utajua mwenyewe.
Sawa. Najua kweli umenimisi, ila leo naomba uniache kidogo.
Ah ah, haiwezekani.
Sharifa, naomba.
Siwezi.
Ila wewe mtoto wewe.
Zai, nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi kwa mfano ndio umepata pesa, unaweza ukafanya kitu gani?
Yaani hapo kwenye hela. Kwanza ningeanza na nyumbani. Unajua nyumbani maji shida. Ningeenda zangu tafuta sehemu, ningechimba kisima, ningekuwa nasambaza mtaa hadi mtaa. Yaani nyumba hadi nyumba. Vile vile mashamba. Maana mimi napenda sana kilimo. Ningeenda kutafuta zangu shamba, maana kule wanakodisha bei nafuu, 40,000 tu. Kwa ningekodi zangu mashamba, ningelimisha, mimi najua miezi kadhaa tu ningevuna, sio za hii huyo. Hey. Hey.
Yaani mimi nilikuwa najua kwamba wanawake wa kijijini hawana akili kabisa. Kumbe kuna wengine wana akili kama nyinyi.
Kwa ndo mnavyotuchukulia.
Hamna, ila si unajua tena wanawake wengine wa kijijini unakuta akili zao tu zimekaa tu basi. Yaani nimependa jinsi ulivyo. Yaani kama kila siku utakuwa unakuja kunishauri, tufanya vitu vingi sana. Una akili.
Hapo hapo. Yaani hapa inaweza ikawa ndo mara ya kwanza na ya mwisho.
Tafuta mwanangu.
Yaani madili yote ya mjini mama. Popote utakapopita mimi nipo. Kama unavyoniita, Kinyele Kinyelezi, mzee wa utelezi, napita sehemu zote. Buza mpaka Mbezi. Kwa mama walete madili, mimi mzee wa madili. Yaani chap chap tunamaliza.
Sasa mimi nataka nikupe dili. Ndio. Nataka ukanitongozee mkamwana wangu.
Sasa dada ndo nini jamani?
Tena.
Nimebeba donda ndugu linalokula wangu mguu, sina raha, nina kovu, roho yangu ina uvu. Nilitamani ule uzuri ni wewe ni wangu wa pekee, lulu ya moyo, nitakuenzi milele. Pendo lisilo na
Hapo hapo. Yaani hapa inaweza ikawa ndo mara ya kwanza na ya mwisho. Mkeo.
Mbona mke wangu ya kawaida tu, yani yuko peace.
Hataki hata kusikia, yani hata ukaribu. Yani ana sijui hata nikibeba glasi tu kukuletea. Kwake yeye ni shida. Hivi unajua kuna siku alishawahi kunipiga humu. Simsingizi kashawahi kunipiga. Yaani siku nakuja tena nimekuta umelala vibaya. Kukunyanyua tu mkono kukuweka vizuri. Basi. Nimekula kipigo. Hata sitaki mwenzangu.
Hivyo anaenda mali yake.
Anakupenda ndo maana lakini.
Ananipenda ndio.
Ana haki ya kufanya hivyo lakini.
Sema sio mbaya. Wewe unajaribu kuja kunishauri basi.
Sasa mimi nataka nikupe dili.
Ndio.
Nataka ukanitongozee mkamwana wangu tasa. Nataka nitafute sababu tu achike.
Mama, yani kuhusu kutongoza. Yani hiyo imeisha. Kikubwa mimi nachoangalia ni hela. Yaani mimi kutongoza sio shida. Mimi nachoangalia ni hela. Kama hela ipo mama, haina shida. Yaani kama mwenyewe umeniruhusu, kwanza napata faida mara hizo mara mbili. Faida ya kwanza napata hela, faida ya pili napata utamu. Jina la Kinyege Kinyerezi ndio hii hapo sasa. Lete mkono wa mwisho baba.
Sio, nakuamini.
Yaani hiyo mama.
Ila usiniangushe.
Ha? Kile kifupifupi kile.
Yule yule.
Nakwambia nikimpa show zangu yule. Yaani ndoa yote naona chungu.
Mimi nataka unifurahishe.
Tulia mama, andaa hela.
Kwa hiyo lodili shilingi ngapi?
Kinyege Kinyerezi. Hela zangu sio za Mbezi.
Shilingi ngapi?
Wewe andaa mzigo.
Sasa sikia. Mimi nitakutafutia laki.
Wacha wewe. Imeisha hiyo. Kama Pele vile.
Unasema kweli?
Wewe umetoka wapi?
Nimetoka kwa baba.
Kumuona baba? Sawa. Sasa ndio usiniage.
Nimekuona umepumzika na nikuache.
Sawa. Kuna mbona kama una yani unanuka dawa.
Na mimi
Nani kwani hapa mimi naongea na nani?
Ipo perfume mume wangu. Perfume tu.
Oh. Kumbe siku hizi perfume ndio inanukia kama dawa ya kienyeji, si ndio?
Ah ah.
Wewe umetoka kwa mganga. Afu juu ya mwanamke yaani una tabia mbaya sana. Kwa hiyo unapenda ushirikina wewe. Mke wangu kama uzai uzai tu. Hayo mengine ni ya Mungu tu tumwachie. Sasa unapokuwa unaenda kwa waganga huko ndio. Kwanza unazidi kujiharibia. Kwanza mimi sipendi. Toka hapo.
Eh?
Unanielewa?
Yaani baba, juzi hiyo nakwambia bado kidogo tu. Yaani ningekuwa mimi mwenyewe sio namna gani? Sasa hizi nishakufa sasa hizi. Maana unajua kwenye mambo yetu tunatumia nguvu nyingi eh?
Sasa unaambia unasema mambo yetu tu tunatumia nguvu nyingi.
Baba, unajua kitu kikiwa kitamu kidogo lazima ukianze kwa chini ukidadavue. Kwa hiyo tulia mdogo wangu, nikupe mchapo. Juzi mwanangu, shemeji yako si unamjua shemeji yako leo kweli?
Kipi kile? Kishotia. Nakipata kile.
Sasa mwanangu yule kuna kidemu fulani sijui kinaitwa kinani sijui kina akitajua wenyewe, mimi nishamaliza shida zangu, shauri yake. Kaja kwenye mfumo wangu mwanangu.
Kapiga.
Kama Ronaldo mwanangu, miguu yote nikachapa. Na kitoa nje mama mtu huyo. Nikasema leo hili mbona shuzi? Lakini nikajua mwenyewe nitalicheza vipi. Babu. Mama mtu kaja pale. Inabidi sasa mimi cha kufanya nimgeuzie kibao yule bibie. Nikamwambia huyo omba omba kaja kuomba hapa. Baba.
Umezingua. Kwa hiyo mwali ukapiga hapo ukamwita omba omba.
Hapo nikamwita omba omba vile vile mwanangu. Mama mtu asianze kumfukuza saa ngapi?
Au sio?
Kamfukuza mama mtu naye akasema, oh mimi kwa siku nyingi sijui nini, nataka ile ya mchai chai. Sijui nikamwambia mama usijali, wewe wangu ndani. Na butua nasindikiza mama mtu, si ndoka jashori.
Sholi naye unachapa. Kwa hiyo kusema na sholi mwali wako.
Unauliza majibu, pigia mistari.
Kwa mwanangu wewe mgoni.
Baba kaja shori yule mtoto naambia shori, sijui mimi siwezi nikakaa, sijui baba, mmengalia huu kwa ajili yenu. Naambia mimi natoka mule hata nguvu ndugu yangu sina. Alafu si ndo nasikia kwamba Bimdashi kuna maneno fulani yani anaongea ongea, oh mimi mwanangu nahitaji aolewe, sijui mpaka mtu bosi ana magari yake. Sasa magari atayapata. So magari tu hata chilo atapata. Sikaingia miziki hii.
Anategemea magari kwa mtoto yule.
Mtoto wenyewe hamna chochote. Sasa sikiza ndugu yangu. Huo mchapo nimekupa ule mtoto shughuli hana lolote. Tia swaga baba. Tumuoneshe yule bi mkubwa kama sisi kina nani hapa mtaani. Sisi boni hii hii.
Kuonesha wewe na mimi nipige.
Ai. Usiulize majibu ng'ata. Yaani sio upige hadi ng'ata kabisa.
All respect yeah.
Ah. Sasa baba. Mimi nishakaa sana hapa. Ndio kama hivyo nilivyokuambia ndugu yangu. Usiwe mzembe. Mtoto mwenyewe unamwona mtoto mweupe ana viukope vyake fulani vile. Akijaga basi wewe ama sikumalizii ndugu yangu.
Sasa angalia wewe punguza, sema shemeji yangu si unamjua yule. Kama hivyo tukio kama yule angejua ingekuwaje?
Asumbui. Mwenyewe nimemweka hapa.
Sasa sumbui.
My heart, my heart.
Inabidi itifaki izingatiwe.
Chapa mwanangu.
Baridi.
Baridi babu.
Wangu malaya kishenzi yani. Kila mwanamke unapiga wewe, hapo unajitambia umalaya. Oh, kaja fulani nimepiga. Nani nimepiga? Majisifu kuzini. Sasa mimi sipiti na shoga yake. Mimi napita na nkeo.
Unanifanya nijione mfalme bila taji kichwani, unanipa amani ajabu, sitaki mwingine duniani. Oh baby, usiniache pweke.
Ule sijui amepigia nini saa hizi? Halo.
Halo dada.
Eh, niambie.
Nakuomba njoo nyumbani, baba kazidiwa.
Kazidiwa?
Ndio.
Kwa hiyo kama kazidiwa hospitali mjampeleka.
Kazidiwa, nakuomba njoo.
Sasa mimi nije kufanya nini?
Dada, sasa nakuuliza, nakuomba njoo nyumbani, baba kazidiwa sana.
Eh, na huyo mzee naye anasumbua, wewe subiria anakuja huko huko.
Sawa dada.
Eh, shida tena hii. Ha.
Maisha yangu mimi masikini, nyumbani kwetu wanalala chini. Oh, maisha yangu ni fumbo, ninapokosea ni fimbo, nitafanya nini ni mimi onge mimi.
Masikini nyumbani.
Haya mwanangu, nipe mrejesho hapa nyumbani, maana ndo nimefika. Vipi? Umejipitisha pitisha? Matokeo yako vipi? Mkamwana wangu kipenzi. Mbona umenuna?
Mimi naona kai itakuwa ngumu mama.
Kwa yote unataka kwenda shambani kulima eh? Eh? Kule mama yako hali yake ni ngumu. Haya mpaka dakika hii hapa ngumu kivipi ndugu yako huyu? Kama kweli. Hivi nilivyokuambia, shepu yote, mtoto mweupe, eh? Unashindwaje kumshawishi mwanaume?
Hata nikiwa karibu tu na mwanao, mkweo anakuja kunipiga.
Amekupiga? Amekupiga lini?
Leo.
Kwanza ameenda wapi utasa?
Ametoka, mimi sijui ameenda.
Kwa hiyo yeye kutwa kuzulula na utasa wake. Kuzaa hazai, kazi yake kuzulula tu mtaani. Kaenda kwa nani huko? Huyo naenda narudi, siku yake moja atanitambua. Subiri mwanangu. Ila basi umesikia? Jibebishe bebishe mtoto wa kike mweupe nini shepu unalo. Mwanaume anabembelezwa. Mpe zile chai nilikufundisha za iriki, mchai chai yule wa kijijini. Sawa mwanangu, mimi naenda. Mwanaume anabebishwa. Sawa, usimuogope huyo tasa. Umenielewa? Kaa tafakari, mama yako ana shida kijijini huko. Sasa we kaa hapo na uzembe wako, alafu mimi ninavyokufundisha sio kwamba nakupoteza. Mwanangu mdhaifu, afu anapenda watoto weupe. Umesikia? Achana na tasa yule, sawa? We akienda kazini wewe mimi naondoka mwanangu, sawa?
Maisha yangu mimi masikini, nyumbani kwetu wanalala chini. Oh, maisha yangu ni fumbo, ninapokosea ni fimbo. Ntafanya nini ni mimi onge mimi masikini, nyumbani kwetu, wanalala chini. Maisha yangu ni
Yaani dada, kama hali ya baba unavyoiona.
Ali imeanza lini?
Yaani toka uondoka wewe ghafla tu mwenyewe hata sielewi.
Ndio. Haya, kaniletee maji nimpe.
Ila nishampa maji.
Nimekwambia kaniletee maji. Kwa hapo unasema baba anaumwa, unaona hapo anaumwa nini hapa?
Ila dada, si unaona hali ya baba kabisa hiyo.
Hali ya baba wewe hapa wewe mbona sioni kama baba anaumwa?
Ona dada hali yake. Mwangalie kabisa anavyoumwa. Au unapenda sisi tunapopata shida?
Wewe nisikize vizuri. Tena usinichanganye na wala usinivuruge, umenielewa? Mimi niko na kazi zangu ko. Saizi muda huu wa kukaa na mume wangu tujilikasi kazi. Si dada baba anaumwa, huyu baba anaumwa nini? Eh? Baba anaumwa nini?
Ila dada.
Wake! Kwa nini unavyokuwa wewe?
Sasa dada ndo nini jamani?
Na siku nyingine usirudie tena.
Za watu wewe.
Ah, nilikuwa naulizia kama machuma chuma yapo ndani humo.
Chuma chuma.
Eh.
Wenyewe nawajua. Yaani umeshaona tayari kuna wanawake humu ndani wazuri wafanya kazi ile. Ndio umeshaanza kumendea mendea, yaani mnapanda ukuta yani, si ndio?
Hamna bro, unajua mimi jina langu sana sana ndo linaniponza. Unajua wanavyoniita Kinyege sio kama napenda. Hilo ni jina la ukoo. Kwa nikifanyaga issue kama hizi za kununua machuma chuma, kuna kuta watu wengi wana kama mimi mwizi au mimi nafuata wanawake wa watu, hamna. Mimi nilikuwa tunaulizia machuma chuma. Unajua watu wengine wakilala ndani usingizi wa mchana mrefu. Kwa kama kuna machuma chuma nitolee hapo.
Nikwambie kitu mwanangu, wewe mtu mzima unajua. Hivi kweli watu wanakuona unapanda ukuta kisa mademo? Si watakuchua kama una akili timamu. Wewe una ndevu. Ajichenge.
Eh?
Haujasikia au?
Niondoke. Hamna machuma chuma kwani?
Tembea.
Badi pawa, badi pawa,
Wewe ni wangu wa pekee, lulu ya moyo, nitakuenzi milele, pendo lisilo na doa.
Habari dadangu.
Salama, vipi hali?
Nadhani unanifahamu. Naitwa Kinyege Kinyerezi, mzee wa utelezi, wa kupita Buza mpaka Mbezi. Unajua dadangu, mimi ni mtu wa kuona sana aibu. Kwa hiyo naomba univumilie kwa hivi ninavyovifanya. Ni hali tu ya kawaida. Unajua siku zote sifa ya wanawake wafupi wanakuwa karibu sana na upendo, kwa sababu akifanya hivi yupo karibu na moyo, akifanya hivi yupo karibu na kwa dada yangu, twende mbele na turudi nyuma. Au twende tu mbele. Wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Ila tu kuna vitu unavikosa. Unajua unaweza kaa kwenye ndoa, ukala, ukashiba, lakini usitimize haja za mmeo. Kwa watu kama sisi washauri wa ndoa, washauri na saa, washauri na saa zao, lazima tuzingatie muda wa saa. Kwa dadangu, nimekuja hapa nikwambie tu kwamba mimi nimekuelewa, nimekupenda. Ushaona? Nimekupenda sana. Kwa najua kama upo kwenye ndoa, lakini ndoa yenyewe ni ndoano, haisaidii chochote, una mtoto, afu mfupi. Kwa kikaa tu kama sisi warefu, at least Mungu anza kufikiria.
Hivyo unajielewa?
Mimi?
Kumbe hapa naongea na nani? Naongea na wewe, unajielewa kweli kichwani kwako?
Mimi au wewe unatafuta mtoto?
Wewe unajua kama mimi mke wa mtu.
Sasa kama wewe mke wa mtu, mtu mwenyewe ndo mimi. Huwezi kuwa mke wa mtu afu una mtoto. Wewe sio mke wa mtu. Wewe mharibuji chakula cha mtu, unakula fuzai. Dadangu, sema stakafiri, unamkufuru Mungu wewe. Sikia.
Yaani bwana mimi nzao unanisimamisha unaniambia nini? Yaani unaniambia kumbe utopolo wako.
Fikiria vizuri. Kumbuka kwamba kuna dokta, kumbuka. Ukishakumbuka sasa ndo nikumbuke mimi. Ukiniangalia kwa mbali unaweza kuona kama mwenda azimu. Kumbe mimi ndo kizazi kilichobakia hapa duniani. Basi utanipigia simu. Ukiwa tayari utanipigia simu. Namba zako mimi ninazo, ila usiulize nimepataje. Nyota nyota sita. Ita askari pelelezi aje kukupeleleza.
Nikisikia maneno ya mtaani, mamako jinsi anavyoongea, mimi nafsi yangu inaniuma sana. Mamako anahitaji mtu mwenye magari yake na mwenye fedha. Sasa mimi kila nikijiangalia sina chochote. Na kama unavyojua mpenzi wangu, mimi nakupenda kwa dhati. Ila ananikatisha tamaa kweli mama.
Hamna, wewe usimsikilize mama yangu. Kwa vile sisi tunapendana, tusijali maneno ya watu.
Alafu ukiachana na mama yako, kingine nacho. Nafikiria kesho na kesho kutwa mimi nimekuja kukuoa wewe. Shoga yako nani?
Yaani hapo tu ndo unaponiuzi. Shoga yangu kafanya nini? Wewe si unanipenda mimi?
Nakupenda.
Sasa wewe nipende mimi tu, achana naye.
Vipi?
Najisikia vibaya nitoka juzi sielewi, hamu ya kula sina, yani kichefuchefu, yani hata sielewi.
Sasa usichokielewa kipi hapo?
Yaani hata sielewi shida nini.
Sikiza nikwambie. Sikia. Shika hii. Nenda kwa Mungu Baba baba. Kachukue kipimo, hebu ujipime kwanza. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo nikikuta nina mimba inakuwaje?
Yaani ukishakuta una mimba hapo ndo tutajua cha kufanya kipi.
Mimi naogopa, lakini mamangu akijua wewe.
Bosi ogopa. Nenda kwanza kapime. Tujue nini kinachokusumbua. Kama ndio hiyo mimba ambayo tunayohisi au labda unaweza ukawa na kitu kingine, labda homa tu, malaria.
Bora tu iwe homa. Lakini isiwe mimba. Ikiwepo mimba, yani mimi naogopa kwelikweli mamangu akija kujua mimi. Alafu mamangu kila siku namuaminisha kwamba mimi mstaarabu, mimi siwezi nikatembea hivi. Itakuwaje?
Usiwe na wasiwasi. We nenda. Tena nenda sasa hivi. Sijui umenielewa?
Sawa.
Halo.
Mwanamke mfupi asiyezaa, kinyele kinyelezi, hapa nipo online on air. Sasa leo mama nimekupigia, nataka nijue majibu yangu yanaendaje. Mtoto mzuri kama wewe yake Mungu uzae. Yaani unajua ni usiku kucha jana sijalala unajua. Sijalala tena kuwaza wewe. Nikifumba macho na kuona wewe. Hebu niambie basi mama, niambie basi jibu langu moja.
Ni unachekesha wewe.
Nachekesha nini? Ukiwa unachekesha chekesha usije ushaanza kunipenda. Alafu ninapokuangalia hapo kama kuna kidevu kidogo. Wewe mzuri. Wewe mzuri. Wewe nikubalie. Nikubalie tuishi wote.
Acha masiala bwana, mimi mke wa mtu.
Mke wa mtu lakini kwa mbali. Ungekuwa mke wa mtu kabisa, ungekuwa umezaa. Kama hujazaa wewe ni mke wa mtu kwa mbali. Usifanye hivyo jamani. Unafanya hivyo kwa nini haki ya Mungu wewe?
Bwana, usinitongoze kwa kunichapia, kuniambia eti sijui sijazaa ndio uniambie hivyo, lakini mimi mke wa mtu.
Basi tuachane na hayo. Mimi nakupenda bwana, kwa tunafanya hizo kuhusu jibu langu.
Sawa, nimekubali.
Ah! Asalale. Yaani wewe utaulamba. Yaani wewe utaulamba. Yaani utaulamba utamu wangu. Yaani katika siku zote ambazo tukapata utamu ukiwa na mimi utaenjoy ile kwa pili. Utaenjoy kweli kweli. Upo wapi sasa hivi?
Nipo hapa nyumbani nimekaa.
Mmeo yupo?
Hayupo.
Asante sana, nakuja mama, nakuja hapo nipaone tu kwako, hatutafanya chochote, nakuja tu nikuone. Haina haja kunitumia nauli useme eti hadi nakuja tu kwa miguu yangu. Mimi sije kula nauli ya mtu hata siku moja. Nakuja basi, nakuja.
Sawa. Maneno yake mazuri yanashawishi. Acha nijaribu. Labda Mungu anaweza akanijalia nikapata mimba naye. Ee Mungu, nijalie nizae naye mkaka.
Unanifanya nijione mfalme bila taji kichwani, unanipa amani ajabu, sitaki mwingine duniani. Oh baby, usiniache pweke.
Niambie hapa umeniitia nini?
Unajua dada, kukuta kwangu mimi mtaani nipo na kuonaona tu mtoto mzuri eh. Alafu nimefollow love na wewe unajua. Shida sasa unatembea na kile kijamaa kifupi. Alafu unajua kile kijamaa kimalaya kile. Hilo anashindwa kuelewa. Alafu kingine nimesikia mama yako anahitaji wako wenye hela. Unajua nimeigiza maisha kwa ajili ya kumpata mwanamke atayenifaa maishani. Alafu nimepata kodi kwa bi mkubwa anahitaji nini? Anahitaji hela. Wewe unalionaje swala hilo eh?
Kwa kuniita kote huko umekuja kuniambia maneno kama haya, si ndio? Hivyo una akili kweli timamu wewe?
Yaani mimi kutetea maisha yako wewe ndo unaniona mimi sina akili. Yule jamaa ni malaya. Juzi peke yake katoka kuingiza wanawake watatu na wewe ukiwemo.
Mwanaume wangu lazima awe malaya kwa sababu lijali. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi sitaki uniambie maneno. Na ukiendelea kuniambia maneno kama hayo, mimi naenda kumwambia mama yangu. Ushaelewa? Nadhani unanisikia vizuri tu. Kwa hiyo sitaki. Yaani uache mazoea na mimi.
Kaa chizi. Mimi ndo nilisaidia maisha yake afu ninapayuka payuka. Unajua mimi jana mkilozoea.
Jifahamu, mimi namtetea yeye maisha. Anaenda kwa ile jamaa lenyewe ukimwi mmoja, yani kama hajaumwa sidhani kama mwezi huu uishe asitoke na gonjwa lolote la ngono. Sidhani. Mimi nipo. Atakuja atasema. Na nikiliona yani mamake kabisa anakaa anasema mimi mwanangu nataka olewe na mtu mwenye hela. Kwa mwanao gani? Kwa mwanao gani? Haya, ya Mungu mengi. Ngoja tuone kitatokea nini.
Aisee. Yaani usiniambie unakaa jumba lote kama hili. Eh? Alafu uzae. Ah! Aisee. Niambie koma.
Hamna. Matatizo tu.
Matatizo? Hiyo sio kawaida. Yaani jumba lote unakaa afu uzae. Eh! Ngoja nichukue hata picha moja ya kuposti TikTok. Eh! Hey. Sasa nimekuletea zawadi. Kwenye mambo ya assimilation and association policy, this is entrepreneurship, yani kuinua walemavu kama unavyoniita. Kinyele kinyelezi, mzee wa utelezi. Hivi muhimu hizi. Hizi zinaitwa crops. Crops wenyewe wanaziita crops. Tools. Sasa kwanza kilichomkuta Hasani unakijua? Au kijui? Mmeo anauliza ngapi?
Sasa tarudi jioni kama saa 4.
Rudi jioni. Mpaka jioni nitakuwa nishaichapa sana. Jioni mbali. Au sio? Umenishika mkono. Yaani nasikia aibu hii. Ndani ya kikoti vizuri.
Kuja basi.
Ehe. Ah! Yaani unajua kupetipeti afu uzae. Pole. Haya jamani. Sasa sikia hii nimearudisha. Sema asante basi. Unajua watu wafupi siku zote wana upendo wa dhati sana. Eh? Hayo tutayatumia kwenye entrepreneurship sawa. Alafu unapo
Ndo mafuta.
hayo ndio yanasababisha upate mtoto. Walai tena. Nakwambia. Hiyo unaika kuto unamvuta geto.
Una vituko wewe.
Kufika geto unawaka mkongo. Ah, una wewe. Sasa tusiende mbali. Ngoja nimtumie message kidogo hapa rafiki yangu nimwambie kwamba nitachelewa kurudi mpaka mida fulani fulani hivi. Mimi ninapoanzaga show zangu mimi waga sipendagi buguza buguza, mtu anibuguzi buguzi. Au sio? Leo nitakupa mapenzi mama mpaka unogewe. Naona 500,000 ile. Kwa hiyo bwana. Bwana, toto eh. Ah. Nipewe nini tena duniani hapa?
Yaani hata sielewi mwenzio mpaka dakika hii yani.
Hauelewi nini sasa?
Na mimba.
Sharifa una mimba?
Yaani hapa alipo ninavyokuambia sitaki hata kwa, yani hata kwa mamangu sitaki kusogea, yani nawaza, yani sijui itakuwaje.
Nisikize nikwambie. Mimi nina wazo. Tembea na rafiki yangu yule Rajabu.
Nitembee na rafiki yako vipi wakati nina mimba yako? Nitembee na rafiki yako vipi? Mbona sielewi hapa, unataka kunichanganya.
Najua sawa una mimba yangu ndio. Ila tembea na Rajabu ili umkabidhi hiyo mimba, kwa sababu mimi kama unavyoniona, afu mama yako maneno anayoongea maneno ya kutisha. Je, akijua kama mimi ndo nimekupa wewe ujauzito itakuwaje? Eh? Si unanipenda?
Nakupenda.
Unaniamini? Basi fanya nilichokwambia.
Sasa nawaza huyu Rajabu mimi nitamuingiaje ingiaje na hii mimba, namuingiaje ingiaje Rajabu? Hata kulala naye sijai kulala naye, yani namuingiaje ingiaje?
Ndio maana nimekwambia jirahisishe kwa Rajabu. Rajabu mimi namjua Rajabu, hivyo ndo vitu vyake. Na akikuona wewe, lazima atakutamani. Tembea nayo. Na wewe akikutongoza usimkatae. Jaribu kujirahisisha kwa Rajabu.
Sawa, naweza nikajirahisisha. Lakini mimi mara kwanza alishanitongoza nikamkataa. Kwa sasa hivi niende tu ghafla vu, alafu naenda nalala naye, nakuja wiki namwambia nina mimba. Atanichukuliaje? Sasa tunaona kama vile nimempelekea tu.
Nisikilize, Rajabu rafiki yangu mimi namjua vizuri. Rajabu ni mtu mmoja wa kupenda hivyo vitu. Wewe ukishamwambia yule hawezi akakalili mimi nimelala naye siku gani na hivi, yule Rajabu haelewi chochote.
Itabidi tu nijaribu. Kwa hiyo unanipenda?
Nakupenda mpenzi wangu.
Basi sawa, mimi ngoja nikajaribu kwa Rajabu.
Sawa, haina shida.
Ah, poa.
Nakupenda.
Ah, poa. Bye bye.
Bye. Sasa hii ukisikia mtoto kayakanyaga ndo mwaka huu. Yule Rajabu anajifanya yeye mzee wa mademu, napopita mimi naye apite. Subiri sasa achukue zigo. Mamake anajidai sana yule bibie. Kusema oh, mwanangu nataka sijui olewe na mtu mwenye magari, sijui olewe na nini. Kashabeba zigo la mkata mkaa. Mwache Rajabu akahangaike nalo. Ah! Bana. Yaani anakuja kabisa moja mbili tatu, mwenyewe kajipanga huko, mimi nina mimba, mimba. Mimi wakulea mimba? Ah? Mimi gusa, achia, twende kwao. Nalea mimba mimi.
Wewe ni wangu wa pekee, lulu ya moyo, nitakuenzi milele, pendo lisilo na doa.
Maisha yangu mimi masikini.
Nakuchukia. Nakuchukia sana. Kitendo ulichokifanya wewe msichana, umezalilisha familia yetu. Auli wewe. Mwanangu anakupa kila ulichokuwa unakihitaji. Mavazi, pesa, starehe ngapi ulizokuwa unafanya mpaka umeamua kumsaliti mtoto wangu. Kwa kuwa umeidhalilisha familia yetu. Binti, sina tena mapenzi na wewe. Kwanza huna faida humu ndani. Kuzaa uzai, umalaya tu. Nyanyuka. Kachukue kila ulichokuwa nacho. Na hata kama unataka vyombo, beba. Nenda kwenu. Sitaki kukuona katika nyumba yangu.
Nisamee mama. Nisamee mama.
Nyanyuka.
Mama nisamee. Shetani tu alinipitia.
Kama mchawi.
Kwa hiyo ndio mama kunizalilisha, si ndio?
Hapana. Nisamee mume wangu.
Hebu toa mkono kwanza.
Hapana mume wangu, nisamee.
Nakwambia toa mkono basi elewa. Hivi una akili timamu kweli? Umeshindwa kwenda kufanyia huko nje, unakuja kufanyia huko ndani kwenye nyumba yangu mimi. We nani kwanza mpaka unaniletea wanaume humu ndani? We nani?
Hapana mume wangu. Kwa ajili natafuta mtoto. Labda tunaweza tukapata mtoto kwa sababu daktari akaniambia mimi na matatizo.
Kimya! Yaani mimi humu ndani nakuhudumia. Unakula, unavaa, unakunywa. Afu unaletea dharau. Unaletea wanaume humu ndani.
Mungu hapana. Sio kama kufanya hivyo nimependa. Kusudi natafuta mtoto mume wangu.
Oh. Anatafuta mtoto, si ndio? Basi nenda kwa huyo mwanaume akupe huyo mtoto. Sasa natafuta mtoto. Nenda kwa huyo mwanaume akupe huyo mtoto. Lakini sio kuniletea humu ndani. Yaani umenizairisha sana. Yaani kumbe mamangu aliniambia afu niko namuona kama yani kama vile hakupendi.
Mamako ndo sababu kila siku makelele anataka mjukuu. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaona bora nitoke nje nitafute mjukuu. Saa nyingine labda na wewe utakuwa una matatizo.
Sawa. Mamangu ndo sababu. Je, ulishawahi kuona mimi natia neno lolote? Ulishawahi kuona mimi nakudharau?
Hapana mume wangu, nisamehe.
Ulishawahi kuona kitu chochote labda cha kusema mimi labda mimi sikupendi? Sina kuhangaikia kila siku wewe.
Nisamehe mume wangu, shetani tu alinipitia.
Siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe. Nenda kwa huyo mwanaume wako. Niache mimi na maisha yangu. Kama unaona mimi ndo sina kizazi sawa, naomba niache.
Sawa. Ila utakuja kunikumbuka. Ila chunguza. Kama mimi ndo sina uzazi au wewe. Sawa, mimi naondoka na kuacha na maisha yako.
Da, bora nilivyokuona mwanangu. Maana nimetoka huko nimekelekwa kweli kweli. Hayo maneno niliyosikia huko, yani sina hata mpaka kichwa kimenivuruga.
Kwa kutibua na nini tena mama yangu jamani?
Sina sikia kwamba wewe uko nani unatembea na mume wa rafiki yako.
Mama, mimi kweli nitembee na mpenzi wa rafiki yangu kweli? Wewe mwenyewe unavyoona mama yangu, mimi naweza nikafanya vitu kama hivyo?
Ndio hicho nilichokisikia mimi. Yaani wamenikera leo, hakuna siku alionikera kama leo. Si unanielewa? Au binadamu tu wivu wao na choyo. Sasa nikwambie kitu kimoja mwanangu. Kama ndo wanafanya hivyo kwa sababu mwanangu anakuona wewe unapendeza, unavaa vizuri, unakula vizuri, na ndio maana wanaamua kuyasema maneno kama hayo. Mimi nakuambia mwanangu, naomba uendelee kupendeza hivyo hivyo, tena usiache. Roho zao zizidi kuungulika. Unanielewa ninavyosema?
Sawa mama.
Ehe. Yaani hivyo hivyo upendeze zaidi ya hapo. Na siku hiyo utakaye kuja kuolewa, tena naiombea leo kesho. Nitafunga ziki hapa uwanjani kwangu. Na pia nitawalika majirani wote wa mtaa wanaosema maneno mabovu wote waje kukushuhudia mwanangu. Tena nakuombea dua mwanangu, uje kuolewa na boss. Nikae na mie mama yako nifurahi. Haya mwanangu, unaenda wapi sasa hivi?
Naenda hapo mama gengeni mara moja.
Haya basi fanya haraka uwahi kurudi.
Utanikuta nyumbani.
Aya, poa.
Haya, poa.
Mimi nahisi kazi yako nimeifanya kwa 100%.
Swadakta.
Lakini hii kazi sitoisahau kwa sababu ilikuwa na changamoto. Yaani pale alivyoingia tu pale, roho yangu ikafanya pa. Yaani nilikopo muda ule stand by naangalia atatoa hapa au atatoa hapa. Wanakuaga na bunduki wale. Hey. Nilipoona mama ameniambia, nikaona kumbe ngonya. Nikaona kumbe ngonya, basi nikajikausha pale huko moyoni na furahi naona 500,000 hii hapa. Kwa hiyo mama hapo cha msingi kinyege kinyerezi, mzee wa utelezi, kazi yangu ishamaliza.
Nimefurahi sana.
Nadhani tumelitoa lile tasa mle ndani. Labda kama kuna tasa lingine litakuja basi utanicheki.
Nipe hamna tasa mwingine tena.
Basi.
Nashukuru sana.
Shukrani mamangu.
Kweli kazi umeifanya.
Utaniingizia mwamala.
Hilo ondoa shaka.
Sawa mamangu, asante.
Yaani kwa hilo namba yako ndo ile ile ya zamani au?
Aya. Kinyege kinyerezi ukipiga muda wote ipo hewani. Inatoka wenyewe nakuita. Basi sawa mamangu, utanicheki yani mama, yani hapa na mpango niende kitambaa cheupe, kitambaa cheusi. Wapi hiyo? Kwa ndumbo.
Bwana usifanye hivyo, kanunue kiwanja. Sasa hivi viwanja bei rahisi, sawa mwanangu? Haya bwana, bye.
Maisha yangu mimi masikini, nyumbani kwetu wanalala chini. Oh.
Mpenzi wangu, mimi ndo nimekuja maana kwa nimetumuliwa. Kwa hiyo nimekuja tuanze maisha mimi na wewe.
Hivi nikitukana nitakuwa nakosea au Mungu atanihukumu bure? Lakini muda mwingine Mungu anaangalia. Wewe mfupi na mimi mrefu. Hata tukikaa rafiki yangu si nitakuwa nakufuru. Hata sema tuseme tunasaidia walemavu. Yaani ukae na mimi. Mimi nikupende wewe.
Ndio.
Mimi nitambue kwenye kichwa changu nakupenda.
Wewe uliniambia na unanipenda. Kwa hiyo ndo vizuri lile jambo letu litimie.
Ulisikia vibaya hiyo nakuponda. Unajua kuna muda mimi naigizaga maisha, ushaona? Alafu usione mimi handsome boy, wewe handsome boy huyu sio bure. Unahudumia mama. Nahudumia. Mimi lotion ninayopaka mimi, wewe upaki. 600,000 kwa mwezi. Alafu leo uje kukaa na mimi hata aibu huna. Wewe.
Lakini ulisema mwenyewe unanipenda afu unataka unipe mtoto.
Sasa kumbe wewe umeachana na mmeo kwa ajili yangu mimi. Sema astagfiru bwana, umefeli. Mimi watu wafupi wapi na wapi? Kwanza hapa nyinyi jinsi kutapika. Hebu nenda. Nenda bwana, weka mume bananga kwa mmeo, umetegemea mimi na mimi sikutaki.
Oh baby, usiniache pweke. Oh, wewe ni wangu wa pekee, lulu ya moyo, nitakuenzi milele, pendo lisilo na doa, hata dunia igeuke, nitabaki nawe. Penzi letu ni nanga, halitikisiki kamwe. Walisema tutashindwa, lakini bado tuko imara. Kama jua na mwezi, tunang'aa kwa zamu na mara. Sitaji dhahabu wala mali ya thamani, uwepo wako tu mpenzi, utajiri ndani ya ndani. Nishike mkono, nishike, tupae angani, tupae hadi mwisho wa safari, iwe mimi